The soja ndio alikuwa ananiambia, "Boss, umejiharia." Akaniambia, "Umejiharia jamaa." Nikamwambia hata sijui kuangalia, napata nimejiharia kwa trouser na panguza kidogo mavi kwa longi. Then I called my wife. Mwingine alikuwa Mokorino. So first venye niliona huyu Mokorino aliingia kwa gari akaakisha sigara huyu Mokorino na akatoa kilemba akaweka kwa mfuko. Mimi kenye iliniamsha ni uchungu. Niliamka nikisikia uchungu ndio iliniamsha, kuna mtu ambaye ako nyuma yangu. So kujaribu kuamsha kichwa kuangalia, niliona ni yeye. Because mimi nilikuwa namjua kama
Before guys we continue to watching that video ya another victim of prophet anayejiita Prophet K ama Peter K. Before ni tuendelee kuwatch hiyo video ya victim mwingine wa Prophet K ambaye anajiita James, ningependa kwanza kukaribisha wale wote ambao wamejoin this YouTube channel. Make sure umesubscribe na umelike na umecomment and join the team. So guys, tulikuwa tunangojea nani ule Terry, tulikuwa tunangojea Terry Steve kuleta evidence zenye alikuwa anasema na claim kwamba Prophet Peter K na nani na huyu mwenzake huyu Reverend Edward Mwangi walimbaka na wakampea ugonjwa wa ukimwi, wakamwambukiza HIV AIDS. So tulikuwa tunangojea alete hizo result na evidence na OB na vitu zingine, ambapo kitu ingine ikajitokeza na another victim akajitokeza kuverify what pastor ama Prophet Peter K anafanyia watu, na pia yeye ilimwapenia, alimfanyia hiyo maneno na akamsodomize na ako na evidence everything, na anakumbuka every memory, na hata kwa ripoti alishamripoti kwa polisi. So guys, nataka uwatch hii video wewe mwenyewe na usikose kuweka comment, nini maoni yako pale kwa comment section, unahisi vipi? Maana mambo mengi inaongelewa, mara huyu pastor afanyiwe, mara kanisa yake ibomolewe, mara afungiwe kanisa, mara is the time, yani mambo mengi sana yanaongelea, mara aripotiwe apelekwe kwa jail. Lakini pastor mwenyewe tulimsikia juzi akihojiwa na yule lady fulani pale hivyo akimpigia simu akikana hayo mashtaka yanayomkabidhi na kusema yeye hahusikani kabisa, yeye hahusikani na hata ana gari, akaruka na kutaja vitu vingi sana.
Okay. Haya, asante. Thank you very much. So like I said, naitwa James Kiarie. I reside in Nakuru, and my story with the prophet, the so-called prophet, mi simjui kama prophet, mi nilikuwa namjua kama Pastor Peter Mbaragu. That was the name that I used to call him. Alikuwa anaitwa hivyo akiwa Nakuru. So alikuwa anaishi Nakuru, alikuwa anashiriki kanisa inaitwa Redeemed Church. It's along Kano Street, if you know Nakuru. So by then I was a tuk-tuk driver, he was my client. So nilikuwa nambeba nikimpeleka clubs, specifically clubs because ilikuwanga usiku. So there is a club that is next to a place called Merika, a hotel called Merika in town that was called Rafikis by then. So this is a case of 2 years ago. So nilikuwa nampeleka usiku. So yeye alikuwa client ambaye alikuwa analipa expensive because generally nilikuwa nalipishanga 200, but he used to pay like 1,000, ananiambia ni keep change. So mimi nilikuwa najua ni client ambaye analipa vizuri. So something happened. Akanambia amefungua branches mingi za kanisa. Alikuwa na branch place inaitwa Wanyororo Nakuru, alikuwa na branch Lakeview, na akanambia amefungua branch zingine Nairobi kama tatu, na alikuwa anaenda kukuwa ordained akuwe prophet. So we parted ways. Nikajua nimepoteza client, lakini akaniambia, "I'll be coming back to Nakuru na nitakuwa nakupigia unanibeba." So
DCI.
after kwenda alikaa like 7 months in Nairobi, then he came back to Nakuru, akanipigia akaniambia, "Unakuanga wapi James?" Nikamwambia, "I'm still in Nakuru, lakini I lost the tuk-tuk, nowadays sinanga kazi." So akaniambia, "Naweza kuopea kazi, kuja na driving license ambayo ni valid na kuja na ID yako, tupatane place inaitwa White House." So it's a distance from my place. So nikamwambia sina pesa, utalipa rider? Akaniambia nitalipa mtu wa piki, kuja naye. So nikachukua my driving license, then I told my wife that nimeitiwa na msee hustle, let me go.
Wife akaniambia ni msee unamjua? Nikamwambia ni mtu najua, ni mtu tumekuwa tukifanya kazi naye, alikuwa customer wangu na actually ni pastor. So mimi nikaenda kufika White House at a club, nikaingia because mimi sikuwa mgeni na yeye, nilikuwa najua ni pastor ambaye anakunywa, so that was normal to me because pia tulikuwa namuona anakunywa. So kufika White House that day, akanialika, kaingia kwa bar, nikamtafuta sikumpata, kumpigia akaniambia kwa gari, ilikuwa Toyota Surf ya black. Akaniambia niko ndani ya gari, siwezi shuka because niko na washirika ambao wanaweza niona hapa kwa club. So kuingia kwa gari, akaniambia niingie, anipee pesa niende ninunue Red Label na ninunue County. So nikaenda kwa bar nikanunua Red Label na nikanunua County, tukakunyia kwa gari. So as we were drinking, two friends of marafiki zake wawili wakakuja. Mmoja namuona, nilikuwa namuona tu kwa club. Kwa clubs alikuwa mechanic. Na huyu mwingine alikuwa Mokorino. So first venye niliona huyu Mokorino aliingia kwa gari akaakisha sigara huyu Mokorino na akatoa kilemba akaweka kwa mfuko. So nikakuwa introduced kwake because huyu mwingine nilikuwa namjua. So sikumbuki jina huyo Mokorino, akaniambia hawa ndo friends wangu. Nikamwambia hawa siwajui, mimi nilikuwa najua wale vijana wengine, wale vijana ulikuwanga nao. Akaniambia hawa walienda Nairobi, wengine wakaenda US. So hawa ndio friends wenye niliacha Nakuru. So si tukaendelea kudrink. So akaniambia hata kunywa sana because anaenda Wanyororo kesha. So mimi nikaendelea kudrink because mimi nilikuwa najua hii ni form imejipa. So as we were drinking, akaniambia shika hii 1000 eka kwa mfuko. Hii ni fare yako, nikitoka hapa tukiachana utaenda home. Nikajua ni sawa. So wakati tulikuwa tunakunywa, gari ingine ikakuja van. Akaniambia tutoke kwa hii van tuingie kwa hii Toyota Surf, tuingie kwa hii van tukunyie hapo because hii Surf anataka kutuma huu driver town, kuna vitu anataka kumtuma sijui zilikuwa nini. So mimi nikashuka tukaingia kwa van. Kuingia kwa van haina viti za nyuma. Hapa nyuma ilikuwa imewekwa mattress. Ilikuwa na mattress hiyo van, haina viti za nyuma. So tukaingia, nikamuuliza kwa nini kitanda ya mtu? Akaniambia hii ni gari ya mechanic na huwa tunachill hapa saa zingine hatutaki kuonekana, tuna drink. Na tukachill na yeye wawili. So wakati nilikuwa na kunywa na chapatot, nikasikia nimeanza kusikia kizunguzungu, nimekuwa dizzy, kizunguzungu, kizunguzungu. Mimi nikaenda blackout. Mimi kenye iliniamsha ni uchungu. Niliamka nikisikia uchungu ndio iliniamsha, kuna mtu ambaye ako nyuma yangu. So kujaribu kuamsha kichwa kuangalia, niliona ni yeye. Because mimi nilikuwa namjua kama Peter Mbaragu ama jina lingine nilikuwa namuitaga Junior. So kuangalia namwambia, ala, Junior, ni wewe unanifanyia hivi? Akaniambia hapana, mimi hata mimi nimelewa zikanishika, lakini I'm sorry. So I tried to fight back, lakini nilikuwa weak kabisa. So mimi ninaona kama kuna kitu aliniwekea, nikashindwa. So wakati alimaliza, akamaliza na akaniambia anaenda kesha, tutaongea kesho, anataka kuapologize kesho yake. Nikamtusi vibaya sana because sikuwa na nguvu pia ya kufight back. So mimi nikalala hapo nikakaa, marafiki zake wakakuja wakaniambia, oh, kwa hivyo ushampea? Nikamwambia kumpea na unaona vile amenifanyia. Wakaniambia kwani hujui rafiki yako huyu kutoka Nakuru alifukuzwa kanisa ya Redeemed because of this tabia. So marafiki zangu kujua nimekasirika, wakatoka wakarudi kwa bar. So mimi kushuka kwa van, kumbe nimeshafika hata asubuhi, ilikuwa around 6 in the morning. The soldier ndio alikuwa ananiambia boss, umejiharia. Akaniambia umejiharia jamaa. Nikamwambia hata sijui kuangalia, napata nimejiharia kwa trouser, na panguza kidogo mavi kwa longi. Then I called my wife. Sikuweza because it was so painful. After that nikatoka hapo, I walked mpaka place inaitwa Loreto hapo White House chini, nikatafuta mtu wa Uber. Ile thao yenye alinipatia ndo nililipa, nikapelekwa mpaka Central Police Station Nakuru. Nikapata askari ambaye alikuwa hapo, kwa OB nikaambiwa kesi kama hii ya kuwa sodomized inakuaga inadili yako na askari wanaitangwa askari wa gender, anaitwa Madam Koplo. Actually she was a lady, alikuwa Koplo. Can I mention her name?
Yes, you can. Yes, you can. Because we're going to contact. Yeah, endelea.
Am I allowed to mention her name?
Yes, you are allowed to mention it.
Go ahead.
Yes.
So this Koplo akaniandika, akanipea OB, nikaandikisha. Akanipea OB, alikuwa anaitwa Koplo Lemiso. Her name, if you're writing somewhere, Koplo Lemiso. Yeye ana deal na gender, Nakuru Central Police Station. So Lemiso akanipea OB na akaniambia enda Nairobi Women Hospital. Issue kama hii, hospitali ya Nairobi Women inakutreat for free. Nikaenda Nairobi Women, nikapimwa, nikafanyiwa kitu inaitwa anal swipe. Anal swipe ni kufanyiwa hapa nyuma, wana swipe, wanaona kama hiyo, wanachukua hiyo sperms ya huyo jamaa, wanaona, wanaenda kwa lab. So they did all that, wakapata sperms ni zake, na akaniambia ni ukweli, ni huyo jamaa alikufanyia hivyo. So akanituma back to the police station, nikapeana form, naye Madam Lemiso akaniambia sasa rudi tu kwa hiyo hospitali pia wakupatie form inaitwa P3 form. So nikarudi kwa the same same hospital, they gave me the P3. So after now this Peter Mbaragu knowing nimereport, akatoka Nakuru akaenda sasa Nairobi na akaniblock. Nikajaribu kumpigia na simu zingine, akisikia ni mimi ananiblock the same same way. Akona character fulani because mimi namjua kutoka kitambo. Akijua ako na makosa anajipeanga excuse, anasema I'm busy, niko Kenya, niko Tanzania, nimeenda Mombasa. Hivyo ndo alikuwa anasema. Akipigiwa niko Zanzibar, ndakuja next week. So that's my story. Until now nimeishi kumtafuta nikiwa na hizo OB, nikiwa na hizo makaratasi, sijawahi muona.
Hello. Terry, koti inauliza ukiweza update koti on exactly what happened, especially you can actually talk about the incidents of today if you can. Also attempts zako za kutafuta hizo evidence zenye koti ilikuwa nataka. Unaweza chukua hiyo, chukua mic, chukua tu mic.
Okay, after yesterday's conversation venye nilikuwa hapa kwa court, after nime drop, I think I explained to you the incidents that have happened after that. I've screenshot shortened some messages to you and a lot has been happening. But in terms of kutafuta the OB and the hospital letter, I told you that nimetafuta nimekosa, but I can still go back to Ongata Rongai and I explained to them the man that I did that, and I think I can get another OB. Then after that I can go back to the Saitoti Hospital and again acquire the letter that they had given me.
Remember the name of the investigation officer that was assigned to you?
You have said
Okay, I think yesterday what I said, after reporting the matter and I was given the OB, I headed to the hospital and I never went back for any other further investigation or what. I think that what I said yesterday. So in terms of the officer that had my case, I'm not aware of his name or her name.
Terry, you have just said that yesterday, after yesterday's live, a lot has been happening. That one has made me to ask myself, maybe unaweza kuwa in a position kufafanua, utuelezee ya kwamba ni nini imekuwa ikihappen. Are you threatened? Is what somebody sent you messages? What are the messages maybe? What's up? Make us understand.
All right. Okay.
Okay, I started by receiving some calls, people telling me to drop that case and like niachane nayo. I think I explained to Madam Jacqueline. Again, I received some messages from people that I never talked to them before. I think I screenshot that messages na nikakutumia. Again, I was also sent a message by one of my cousin. Someone texted, and that person is a close person to those people. So and she texted that lady, and the lady texted my cousin, and my cousin akanitumia hizo screenshot. I think nilitumia Lady Jacqueline, of which the WhatsApp screenshot Kuna venye iko na information that isn't good. I think Lady Jacqueline can read for you whatever the message was saying. Yeah.
Okay, so should I go ahead? Should I?
The prosecutor, yes, help us.
Okay, all right. So I'll just put myself on the big screen. Big screen. Naambiwa ni up Bishop Kiama, but simuoni kwa guest. So comment section simuoni kwa guest. Kuna space hapa anaweza panda, but simuoni. Okay. And okay, so I'll just go on the big screen and then show you guys exactly what this young man has been dealing with today. Amepata a lot of threats so far. Oh, you okay? So amepata a lot of threats, and right now tuko ile place where we are just asking. In fact, that is why I'm glad that we have not gone on to talk about another victim, because I'm worried that maybe they are not very safe. Okay, so let me open my camera.
Unajua nilisikia ukisema mambo ya security, nikasikia nikaona kama wewe ni wasimu kishwa. Nikashangaa unasema security ya nini? Sasa inanimekia sense.
Yeah.
Anyway, show us.
Okay, I'll show you what.
Up Bishop Kiama. Where is Bishop Kiama? Ah, kuna Bishop Kiama kama
Hayuko guest. Guys, akiwa guest ntam up. Hayuko guest, simuoni guest, nishamwachia box. Simuoni guest. Unless ameshindwa kupanda cause guest imejaa. Moderators toeni watu.
Washa nitampandisha. That is my friend.
Okay.
Let me help him.
Sawa. All right, so guys, I'm going to show you what this young man has been dealing with today. Wacha ni save namba yake ili msisome namba yake. Terestio. Okay, nisha save number. Okay. All right, so this is what Terry Steve has been dealing with today, guys. So it is phone calls zenye haziishi, mnaona? So he's being called by people from literally the minute amefungua tu simu hivi, simu inalia, I stop non-stop. Okay, that's number one. So number two ni alipata information ingine. So this message here. So this is a conversation that was happening between his cousin and somebody, sijui ilikuwa WhatsApp gani. So kenye cousin yake anaadvisiwa, wacha niwasomee ili muone. I cannot read it through the screen because my eyes are not the best, but naweza turn simu kidogo niwasomee. Aha. So ameacha voice message hapo. Akishaacha hiyo voice message, huyo cousin akarespond sawa, but huyo mtu akarespond sawa, but mwambie ajichunge sana, au watu anadeal na wao sio wa kuchezewa aki. And then if you can see, there's a message that has been deleted. And then tena sasa the cousin says, "Allah, there is a friend of mine bado amenicall kunishow ni, oh, ndio amenicall kunishow ni mshow hivo." And then akajibu ya, alafu akamuuliza in which way, alafu huyo jamaa akajibu like these people have money and power. So anakuwa warned ya kwamba awe careful, hawa watu wako na pesa na they have power, so they can actually harm him. All right, so there are more, lots of other things, ziko vitu mingi sana. I don't know what is relevant here. So sasa yeye ndio sasa alikuwa ananiambia hapa, yeye mwenyewe alikuwa ananiambia hapa ya kwamba I feel insecure and also my family is in shock of the matter. I'm sending a screenshot between my cousin and a person who's close to them. Okay. So after that tukaongea na yeye kwa simu. Kuna vitu mingi sana. Kuna vitu mingi. There are lots of screenshots zenye amenitumia, zingine ndio hizi. Some of the information siwezi reveal hapa. There's just a lot. There's a lot. So In other words, he is not safe being in this court. And that is his main concern, ya kwamba hayuko safe kuwa hapa. So I don't know if somebody, Your Honor, I don't know if you can advise on the way forward with that.
Maybe before he make a ruling, That is very, it's a very good, it's a good concern when somebody raises security first.
Yeah.
Security ndio inakuwa kitu ya kwanza ya mtu, but that is important actually you raise that point because I heard you speak about security, nikashangaa unasema nini. Although even though ningependa pia tusisitize ya kwamba it is very very important that we get the basic necessity of this case. Let us in as much tukiongea security tuongee ya kwamba we should retrieve the OB, or maybe we should restart getting the OB so that we are sure we are dealing with a genuine case and so that we at least have a backup of what we are having, na ndio tuende. Hakuna, hatuwezi saidia mtu kama we are not, we might be the court of TikTok, but sisi hatuwezi shika mtu, hatuwezi punish mtu. So it is good that we take also the role, yani ile the process, the judicial process kwa polisi nini, that is the basic necessity. Watu wakuje na OB na tupate medical report. That one, I think from there, that one would give us a go ahead to support a case so that we do not deal with a hot air. Again, it is not very hard to get the OB, na amesema hivyo, tunakumbuka ilikuwa February, tunakumbuka mwaka, tunakumbuka the police station is Rongai police station. I think it will be easy. So can we maybe also plan, as we plan for security, we can also plan to get that so that we also fasten this process. Thank you. In the spirit of getting justice.
Thank you very much, Senior Counsel Githaiga. I think yesterday we made a ruling that this young man called by the name Terry Steve be given time to do all these things, compose himself, then present us with evidences. What we are now doing is that he doesn't, what I've just seen is that he doesn't have concrete evidence to support. There is no threats there. There's nothing like threats there. This is just mere excuses. I want to rule out that we can give this guy, the court is not going anywhere, to give him time so that he can compose himself, come with those evidences. The matter of the day today is Bishop Kiama and the victim, who is Ben Gitau. So can the Office of Prosecution just give us a way forward on where we stand? Because these are the small, small things that when we rule, then some people come here and bring them forward. So for now, I think we are concentrating on Bishop Peter K and Pastor Ben Gitau, so that we can give this lady, oh no, sorry, Terry Steve, time to gather himself. Not coming up atuambie sitapanda kwa koti, niko threatened and all that stuff. This is what we call mere excuses. We've given you time enough. You take that time and compose yourself. Remember the dates, remember the months. It's very easy to retrieve that. And I think the senior counsels, including Mheshimiwa, offered to help you out. So here we are going to go back and forth. Thank you, Madam Prosecutor.
Okay, thank you, Your Honor. And of course, there is that balancing act that is very necessary in a court of law. Steve, unataka kuongea?
Madam Prosecutor.
Yes, PM.
Or give me permission to address the court. Maybe we are supposed to learn from Terry's case. Yesterday, we have to agree that we rushed things. That's why even some of us, we are feeling that Terry is not safe, because we exposed the suspect in that case very early. Terry maybe was not ready for that, and we did not, hatukufikiria tukishawa expose na tumeacha Terry huko nje nini itamfanyikia. So we should learn from that. Hatufai kukimbilia kesi based on emotions. You don't rule a case based on emotions, because emotions ndio zilifanya tukimbie hadi kuleta hizo picha.
Which makes Terry's life, nasema in danger. Mi nasema bado iko in danger kwa sababu already tunachunguza kesi ya na mwenyewe pia anajua anachunguzwa. Kama angeamchunguza before a reveal identity yake, it could be better.
All right, thank you so much. Thank you, Senior Counsel. I think I actually agree with you. I think we rushed yesterday, and that is an error that I will take. I will take full responsibility for that error. All right, so Terry, you wanted to talk? Ongea alafu niseme yenye nasema, because we want to bring back the issue of Peter K to the forefront. Ongea tafadhali.
Okay, tomorrow. Okay, tomorrow I'll start the process of picking the OB, and when I get it, I'll send it to you. That's all.
I think what you've been advised by this court, by the senior counsels, ni ya kwamba bado unaweza rudi kwa police station ufanye the same report, unaelewa? You make the same report and then uanze process afresh because kenye senior counsel Githaiga amesema ni ya kwamba hospitali uanga hawa lose records zao hivyo virahisi, okay?
Yeah.
So kama ulienda kwa, ulisema ni Saitoti?
Yes.
Yeah. So kama ulienda hiyo hospitali inamaanisha kwamba bado unaweza rudi huko next week uongee na maybe the administration wa hiyo hospitali and they can still retrieve that information including the process ya kukutest for HIV. Hizo vitu zote bado wanaweza zipata, unaelewa?
All right.
So meaning you can just Okay, take the mic, PM.
Madam Prosecutor. Okay, I think we can advise Terry this way. Pia hao watu ambao wako accused kwa hiyo kesi, they are also watching us here. And if you advise him on this court, they already know his next move. Tumesikia wako na pesa. You don't know if watakimbia mbele yake to hide that evidence. So it's better kama mngejaribu kuongea naye behind the scenes kama hawasikii.
Okay, all right. Thank you. Thank you for that. All right. But I'm going to say that his life is not in danger, like immediate danger. Nilimwongelesha nika find out everything. So he's like ayuko like ile ya kwamba mtu anamfuata. No, hiyo hapana. It's just the fact that he's being anaandamwa kila mahali kwa social media, kwa masimu, anapigiwa simu everywhere. Hasa ile ya kwamba oh, someone is actually after him physically, hiyo bado hatujafika hapo. So I'm going to go with what you guys have decided. We just focus na nini na kuanza hiyo process afresh because he's the first person mwenye Mheshimiwa nani Makarena alitafuta leo asubuhi kwa sababu alikuwa anataka amsaidie. Kuna DCI mwenye already alikuwa kwa simu, alikuwa anangoja Terry. So Terry, it is upon you to kwenda haraka haraka ku make your report. Nitakuconnect na mheshimiwa, unanielewa?
Yes.
Ili akuongeleshe aone jinsi whether atakuadvise whether uende back to that same station ama uende any station near you. Ni sawa?
Okay.
Haya.
It's okay.
Okay, so next is I don't know if there's anything else about Terry. No. Senior counsels, is there anything else left with the Terry's case?
I would like to tell him, for the sake of his security right now, anaweza enda kureport na aseme majina huyo mtu so that in case of anything at least atakuwa amereport na wamejua ni nani wako after his life. So it is good aende immediately kureport hata akiendelea na zile process zingine. Yeah.
Okay, all right. I think Terry understands that. Now, this
Nikamwambia nitamngojea ile time atakuwa free aniambie ili akuje koti. Yeye hajakataa kukuja kotini, but aliniambia nimwambie ile time ambaye tutakuwa kotini. Mchana alikuwa job cause tulikuwa tuingie koti mchana, akasema ako kwa ofisi. So I'll try again to reach him right now, tuone kama ako ready.
Okay, unaweza mpigia. Sawa.
If you allow me, Your Honor.
Moderators, can you filter the name Karangu tafadhali? I don't think he's here and I don't think this is about him. Sawa, just filter the name tafadhali. Hata akiwa hapa kotini atakuwa tu a member of the public mwenye ana follow. Tafadhali, just filter that name. Moderators, fanyeni hiyo. Thank you. Yeah, he comes to our court all the time. Wanga anakuja naka, which is okay. Aya.
Okay. Let me proceed.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Airtel.
Yeah. Let me try again. We've been communicating the whole of today, and he promised to come to the court today. So, okay, he's not picking, but zile conversation za mchana niko nazo. If you allow me to play the recordings ile niliongea naye mchana, Your Honor, so that to prove to this court that he had promised to come. So asipokuja sasa sijui court itaamua vipi. Let me just play the recording of my conversation with him.
Ebu confirm with the judge if that's okay. Confirm if, yeah.
Sorry?
Confirm with the judge. Let the judge give you the go ahead. Sawa.
Okay.
Very much, Thank you very much, DCIO.
Okay, Judge.
And you had agreed with Bishop that he's going to show up. I think it's not your fault. So we're still going to be waiting for him. But yes, you can play the recordings. Yes, thank you.
Okay.
Nilipatiwa leo asubuhi nikuta madamu mwingine ameni
Oh, sorry. Sorry for that. Acha niangalie ingine.
Prosecutor, sorry, DCIO, you've sent me an audio. Do you want me to play it?
Sorry?
You've sent me an audio. Ulikuwa unataka aje nifanye na hiyo ama? I'm getting the audios to me.
Yeah, let me just play from my side.
Okay, thank you, thank you.
Yeah, let me just play from my side. It's okay. Yeah.
Kama unaweza kuja tu ujieleze tusikie your side of the story because kuna mtu anakuchafulia jina online. So kama unaweza kuja ujieleze side yako ya story, hizo allegations, kuliko unajua vijana wakichukua action na mikono yao haitakuwa mzuri. Nilikuwa nasikia wataandamana wakuje wachome kanisa na kimimi sasa naona itakuwa mzuri ukikuja kujieleza ili tujue shida iko wapi, tuweze kutatua tukiwa hapo kwa hiyo TikTok High Court. Yeah, I don't know unasema aje?
Kuna tunafanya.
Aha.
Now I'll come back to you later.
Okay, sawa.
Kama unaweza kuja ujieleze tu, itakuwa tu mzuri, hata kama ni dakika kidogo.
Sawa sawa.
Thank you. Nitakushare live tukifungua kitu saa 8 hivi.
Haya.
Okay, thank you so much. God bless you, Prophet. Okay.
Okay, another one is here.
Yes.
Yes.
Tunafungua koti saa hii, unaweza kuja dakika kidogo?
Hii ni ya sahi, hii ni ya sahi after tumefungua court.
Yes.
Ni ya sahi.
Yes.
Tunafungua koti saa hii, unaweza kuja dakika kidogo?
Sahii niko kwa ofisi.
Unaweza patikana after
Sijui nitatoka saa ngapi.
Ungeniambia ndio tujipange. Ndio juu tunafungua tu.
Sitaki kuambia ati ni saa ngapi sababu niko kwa ofisi. Kuna kitu nafanya hapa.
Okay. Sawa, ukimaliza utaniambia.
Haya.
Okay, thank you.
Okay, hapo Your Honor aliniambia kuna kitu anafanya kwa ofisi, akimaliza ataniambia, na sahii nimepiga simu achukui. So that's all for now, Your Honor. Thank you.
Prosecutor, allow me to direct this court that according to the recordings, first and foremost, I would like any senior counsel or the prosecutor, we are having hiccups or we are having problem with people lying. I never had anybody saying that people are going to occupy, and that's why I put it clear that there is no banning and whatever. So when the DCIO does that, it is ruining our reputation, and I want you to allow the senior counsels first to grill DCIO on that matter, because nobody has threatened to burn the churches.
Your Honor, Your Honor, before you
Thank you very much, prosecutor. Please, please. We are not going to work with incompetent investigators.
Okay.
We don't deal with lies, especially myself. Thank you. So, Madam Prosecutor, give us a way forward so that she can be grilled.
Okay. Okay. So Your Honor, I think.
Permission to approach the bench, please.
Oh, okay. One minute, Ms. Gabi. Perhaps if she plays the first recording again, so that the senior counsels can get where the lie may have been, told. So DCIO, can you play the first recording, please? DCIO, kindly replay the first recording, please.
Yes, I'll play the first recording, but before that, Your Honor, I would like to remind this court that Peter Kioi said here they are occupying the church on Sunday and they are wearing uniform, sijui black imeandikwa, "We have been sodomized." So I'm sorry, I think our judge was not there, but comment section juries, you can support me on that because tulikuwa pamoja tukisikia Peter Kioi akisema. Thank you.
So you can replay it. Just replay the recording. We replay, alafu sasa ndio utaomba, the support. But I think, okay, play, play. Now, Kiarie is here as well. Thank you. I was looking for Kiarie. Now, can moderators please remove people kwa guest request ili aweze kurequest. Moderators, toeni watu kwa guest request tafadhali.
Madam Prosecutor, I can see Prophet Peter has already joined.
Oh, ndio huyu. But this is Lakini ni pseudo jamani.
Yako hapa. Tutamwambia afungue kamera tumuone, hatuchezi
Pro, no,
Kuna ingine tena, but wacha aongee
sisi.
Prophet Peter K has over 30,000 followers.
tu kama ni yeye.
Account yake iko na over 30,000 followers.
Order, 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 order.
Yenye iko hapa juu iko na followers.
Give that person, give that person time.
Account yake iko.
Kama ni yeye anatumia pseudo, it's okay. Wacha tuone ni yeye, but the prosecutor take over now.
Okay, so Prophet Peter K, jamani fungua mic. Hata hawezi fungua kamera. Fungua mic tafadhali. Ameanguka. So that is a pseudo, guys. So which is the other one? DCIO. You know his account, don't you? Hata hii ni pseudo. I've seen a second pseudo. The same name, the same picture.
Yeah, I think ni kuna pseudo mbili. I think so.
Yeah, ni pseudo. Both of them are pseudos. Jamani. Okay, so that's again. Ah, yeah. Okay, so I'm just going through the list of People in court today to see if maybe his account is here.